Shalom mtumishi wa Mungu. Leo nakuletea mada inayohusiana na namna ya kuomba ama kumwomba Mwenyezi Mungu. Kuna aina tofauti tofauti za kumwomba Mwenyezi Mungu ukiwa katika sehemu tofauti tofauti, lakini leo nakuletea namna ya kumwomba Mwenyezi Mungu ukiwa kanisani na ukiwa nyumbani kwako. Namna ya kwanza ya kumwomba Mwenyezi Mungu ukiwa kanisani. Hatua ya kwanza, unatakiwa kumsifu Mwenyezi Mungu, kwa maana ukimsifu Mwenyezi Mungu anashuka madhabahuni. Baada ya kumsifu Mwenyezi Mungu unatakiwa kumwabudu, kwa sababu ukiabudu Mwenyezi Mungu huwa anatembelea mtu mmoja mmoja. Hivyo mkiabudu mkiwa kanisani, Mwenyezi Mungu anaanza kumtembelea mwanadamu mmoja mmoja na kuanza kuhudumia kile anachokihitaji. Baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu unatakiwa uendelee kumshukuru, kwa maana yeye ndiye anayekupa pumzi ya kuendelea kupumua leo, ndiye anayekupa mawazo, ndiye anayekufanya ufanye chochote unachokifanya. Hivyo unatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa lolote jambo ulilonalo moyoni. Baada ya hapo unatakiwa kutubu ama kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa yale yote makosa ambayo umemtendea, kwa sababu sisi wanadamu ni watu wenye makosa. Ni dhambi nyingi sana tunamtendea Mwenyezi Mungu bila sisi kujua ama kwa kujua. Hivyo unatakiwa kumwomba msamaha ili apate kukusamehe. Na unapomwomba Mungu msamaha, malaika au Roho Mtakatifu huwa anatembea ndani yako. Anatembea kwa lengo la kusafisha yale yote ambayo umekosea ama dhambi zote ambazo umezifanya, kwa maana Roho Mtakatifu hawezi kukaa sehemu ambayo ni chafu. Baada ya Roho Mtakatifu kuwa amekutembelea ndani ya moyo wako, unatakiwa kumkaribisha ili upate kumpa nafasi ndani ya moyo wako, apate kukaa, apate kukuongoza ili upate kumwomba Mwenyezi Mungu. Roho Mtakatifu anakuongoza upate kumwomba Mwenyezi Mungu katika mapenzi ambayo Mwenyezi Mungu anayataka yeye. Kama ilivyokuwa ada, sisi wanadamu hatujui kumwomba Mwenyezi Mungu. Hivyo Roho Mtakatifu huwa anatusaidia tupate kumwomba Mwenyezi Mungu kama yeye apendavyo ama kama yeye atakavyo. Baada ya hapo, unakuja kwenye mambo yako wewe binafsi, kwa maana ya kwamba shida zako wewe binafsi unazohitaji kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atazipokea na kuzifanyia kazi, kwa maana umetimiza yale yote ambayo anayahitaji. Mpenzi msikilizaji, hiyo ilikuwa ni simulizi juu ya jinsi ya kumwomba Mwenyezi Mungu uwapo kanisani. Shalom mtumishi wa Mungu.